Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari, ambapo kubwa zaidi hii leo ni mamia ya watu wakiongozwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Pereira Silima kuaga mwili wa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoani Mwanza marehemu Liberatus Barlow. Mimi ni Amina Chekanaye. Ungana nami ili uweze kufahamu hayo na mengine mengi yaliyojiri hapa jijini Dar es Salaam. Naibu waziri wa mambo ya ndani Pereira Silima ameongoza mamia ya watu kuuaga mwili wa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoani Mwanza marehemu Liberatus Barlow aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Naibu waziri huyo amesema jeshi la polisi litaendelea kushirikiana na wananchi katika kipindi cha muda mfupi ili kuwabaini wahalifu na kuwachukulia hatua za kisheria. Zaidi Pereira Silima anazungumza.
Uchungu mkubwa. Tunachotakiwa na tunachofunzwa na Mungu ikitokea kama hili, tujue yeye ni mtoaji na yeye pia ndiye alotwaa. Tunachotakiwa tufanye, tuendeleze sala, tuzidishe kumkumbuka Mungu wetu na tumwombee kwa Mungu kwamba ampokee vizuri na amweke mahala stahili. Kamanda Liberatus ni moja katika nguzo muhimu sana ambayo serikali na jeshi la polisi ilitegemea. Nguzo hii tofauti na nguzo ambazo zililiwa na mchwa tukaona dalili, lakini nguzo hii imedondoka ghafla bila kutoa taarifa. Ni pengo kubwa kama alivyosema kamanda IGP, lakini kama sisi tulimpenda Kamanda Liberatus, Mungu amempenda zaidi. Tunachotakiwa waombolezaji wenzangu ni kuhakikisha kwanza, moja, kwa upande wa serikali tuhakikishe kwamba wahusika tunawapata kwa mikono yote miwili, tunawapata, na ingawa hatuwezi kurudisha uhai wake hapa duniani, lakini tutahakikisha kwamba waliohusika tunawachukulia hatua za kufaa kwa mujibu wa taratibu. Kamanda IGP amesema na mimi nasema juhudi ziimarishwe ili muda wa kuwakamata usiwe mkubwa, tuweze kuwapata. Pengine tunaweza tuka.
Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa polisi nchini Saidi Mwema amesema tukio hilo la kuuawa kwa Kamanda Barlow haliwezi kurudisha nyuma juhudi za jeshi la polisi kulinda raia pamoja na kuahidi kushirikiana na wananchi ili kuwasaka waliohusika. Zaidi tumsikilize IGP Mwema.
Sisi wote kama wafiwa na waombolezaji katika msiba wa Kamanda Liberatus Barlow, najua jinsi tukio hili lilivyotushtua na kutuhuzunisha wote. Nazidi kuungana na viongozi wa dini na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiomba tuwe na utulivu kama wananchi, tuwe watulivu kama wanafamilia, ili tuweze kumzika ndugu yetu kwa heshima. Niseme kwa upande wa jeshi la polisi, tukio la kuuawa askari haliturudishi nyuma. Juhudi za polisi katika kuwalinda raia zinabaki pale pale. Juhudi hizo zimejikita kwenye msingi mmoja mkuu. Askari polisi tunapoanza kazi huwa tunaapa kwamba tutawalinda jamii yetu na ikibidi hata kufa katika kuwatetea wananchi. Ni msingi huo unaotuimarisha kwamba jeshi bado liko imara, na uimara wake si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya ushirikiano wenu tangu kule Mwanza, ushirikiano wenu hapa Dar es Salaam, na ushirikiano tunaotarajia kule Kilimanjaro. Lakini niseme ushirikiano katika nchi nzima. Tumepokea salamu nyingi Jambo hili la kushtua, jambo la kusikitisha.
Awali akizungumza katika ibada ya misa kanisani hapo, padri wa kanisa Katoliki jimbo la Ukonga Veri Urio amesema binadamu tunapaswa kujiandaa na maisha baada ya kufa, huku akifananisha maisha kama ni zawadi ambayo baadaye Mungu anaichukua. Zaidi Padri Urio anazungumza.
Maandiko matakatifu, kwa sura na mfano wake alimkabidhi ulimwengu ili autiishe, aufanye mahali pazuri pa kuishi. Na ulimwenguni humu tunaishi na taratibu mbalimbali zikiongozwa na mapenzi ya Mungu. Katika zawadi ambazo Mungu kampatia mwanadamu, zawadi kubwa kuliko yote ni uhai. Waweza kumpa mtu zawadi nyingi sana za kushikika na ambazo labda hazishikiki, lakini kamwe hakuna anayeweza kumpa mtu kubwa ambayo Mungu ametupa, uhai. Na ni katika hili tunabeba hii sura na mfano wa Mungu.
Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi amesema kwa sasa kada ya ustawi wa jamii haina udhibiti wa nchi. Dr. Mwinyi amesema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii. Aidha, Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa sasa wamejipanga kuanzisha baraza la maafisa ustawi wa jamii ili waweze kudhibiti vizuri taaluma yao. Zaidi tumsikilize Dr. Mwinyi.
Leo tuko hapa kwa madhumuni ya kufungua rasmi mkutano wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii. Kama tunavyofahamu, hii kada ya ustawi wa jamii ni kada muhimu sana kwa sababu ndio ambayo inafanya kazi hususan kule chini kabisa walipo wananchi kwenye jamii, ya kuwasaidia hususan yale makundi ambayo yako katika mazingira magumu, mazingira hatarishi yenye matatizo mbalimbali, iwe ya kiafya au ya kijamii. Wao ndio kazi yao kuwasaidia wale kule. Kwa hivyo leo nimefurahi kwamba nimefika katika mkutano huu kwa madhumuni ya kuwafungulia, na mkutano huu una lengo la kupanga mikakati ya jinsi gani watajipanga vizuri katika kutekeleza wajibu wao. Sisi kama serikali, na hususan kwa sababu ustawi wa jamii iko chini ya wizara yangu, tutakuwa tayari kupokea maoni yatakayotokana na mkutano huu ili tuweze kuyafanyia kazi. Lakini kubwa ambalo limezungumzwa leo hapa ni lile swala la kwamba bado kada ya ustawi wa jamii au taaluma ya ustawi wa jamii haina udhibiti au haina sheria ya nchi. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba sasa tutajipanga ili tuanzishe sheria, kuwe kuna baraza la maafisa ustawi wa jamii ili waweze kudhibiti vizuri taaluma yao, kudhibiti vizuri maadili yao na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kuifanya taaluma hii ionekane zaidi, ipewe kipaumbele zaidi, iweze kufanya jukumu lake ambalo ni kubwa sana, ambalo likifanywa vizuri tuna mategemeo kwamba matatizo mengi yanayoikabili jamii ya Tanzania yataweza kupunguzwa.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Tanzania Association of Social Workers Dr. Zena Mabeyo amesema mkutano huo una lengo la kubadilishana uzoefu wa jinsi gani ya kuhudumia makundi mbalimbali yanayohudumiwa na idara. Zaidi Dr. Zena Mabeyo anazungumza.
Maafisa ustawi wa jamii wote kutoka nchini, mikoa yote nchini Tanzania, kwa lengo la kwanza kubadilishana uzoefu juu ya jinsi gani ya kuhudumia makundi ya watu mbalimbali ambayo idara fani inawahudumia. Lakini vile vile mkutano huu unalenga katika kutengeneza mikakati ya jinsi gani ya kukiimarisha chama, hasa katika kusimamia utaratibu au kuleta changamoto katika utaratibu mzima wa kuanzisha.